Baada ya kupata huyo mtoto wa pili, sawa, hujawahi kumchunguza mke wako kama anachepuka, labda anakusaliti, labda haukuwahi kuona hivyo ashiria vyovyote, au ulishawahi kumpa ruksa kwamba atoke nje?
Kwa sababu mimi ni mke wangu, mimi nilikuwa naacha tu yeye apate marafiki. Alikuwa na marafiki wa kiume wengi tu, alikuwa ndo marafiki zake. Sababu hata ule mtoto wa pili, sababu mimi na ule mwanamke wangu toka nilivyokuwa na mtoto wa kwanza, wa pili, umeona? Hakuwahi kuniambia mimi nimemfikisha kileleni hata siku moja, hajawahi kuniambia wewe mume wangu nimefurahi leo ili tendo umenifurahisha, hamna. Mimi nilikuwa nikifanya naye mwenyewe tu mwanangu na pufu pufu pufu, kwa sababu kipindi cha nyuma cha utotoni miaka 16 17 nilikuwa napiga sana masturbation au punyeto. Ndio kicho nisababisha mimi sasa hivi huku ukubwani nguvu za kiume kuisha. Yaani nguvu za kiume zimeisha zote, hakuna. Kwa hiyo sasa hivi zipo ndogo ambazo haziwezi kurusha, yani yule kupata ujauzito. Yaani napata tabu, naombea nipate tena mtoto wangu mwenyewe lakini nashindwa. La yeye sasa hivi nalea mtoto wa mwanamke. Yaani mke wangu mimi watoto wake inabidi niwalee mimi. Baba wao sio mjui. Lakini mke wangu nahisi kabisa, nahisi huyu mwanamke wangu kuchapuka sijawahi kusikia. Sababu ningeona wanaume wangegombana hapa, ningeona wanaume wamekuja hapa na hey, mke wangu, mke wangu, sijawahi kumsikia. Lakini kwa kifupi sasa hivi bwana, mimi kama naomba mnisaidie, hata kama mnapata nini mnisaidie bwana wataalamu, mnipende hata kwa wataalamu. Nguvu za kiume mimi sina, nashindwa hiki kitendo, nakipenda sana tena sana. Na utotoni nilikuwa nakipenda, nafanya kutwa mara tatu, asubuhi, mchana.
Mbona umekazania sana hapo kwenye kufanya kukupenda hicho kitendo? Ina maana mpaka sasa hivi unaendelea na hicho kitendo cha kufanya hiyo masturbation?
Masturbation sasa hivi hata huyo mke wangu mwenyewe sometimes naona kama sometimes akinichelewesha chakula nawahi kupiga. Napiga masturbation moja, nikaenda kule nazuga, nipate la pili nimwangalie. Lakini hamna hata siku moja mwanamke wangu akasema, "Oh, leo umenifikisha kileleni, si una nini?" Mume wangu akanifurahia, akanichumu. Kwa sababu toka nimuoe yule mke wangu hajawahi kunibusu. Toka nimuoe hajawahi kuniletea zawadi. Si mume wangu leo nimefurahi nimekuletea hata socks mguu mmoja hajawahi wala nini. Hakuna zawadi yoyote. Anasema mimi sijawahi kumfikisha kileleni. Na mimi najitahidi, natumia nguvu. Kwa nguvu.
Haya, leo tupo na ndugu yetu hapa ambaye tunamwona mbele, hakika anapendeza. Lakini kuna vitu vingi sana ambavyo amepitia kwenye maisha yake. Sasa ameamua kuweka wazi, himradi tu mambo yawe huru na maisha mengine yaendelee. Atatuambia anaitwa nani na ilikuwaje mpaka leo hii yuko na sisi hapa Foxe TV, na atatuambia ni mkazi wa wapi. Kila kitu hatajiweka huru sana kwa sababu ameamua kuweka wazi kwenye maisha yake kwamba bwana anachotaka kufahamu hili tatizo linatokana na nini kwenye maisha yake, kwa nini imekuwa hivi kwenye maisha yake. Tuambie anaitwa nani na leo tuko naye hapa Foxe TV. Hii ni Hard Movement. Unajua kila mmoja anapitia katika movement ngumu sana za kimaisha, imradi tu mambo yakae sawa, hususan katika jamii zetu za Kiafrika. Kuna mambo mengi sana ambayo yanatokea, yanaendelea. Mheshimiwa, habari?
Salama salama, niambie ndugu yangu.
Kwema?
Kwema kwema.
Haya, sawa, tungependa kufahamu unaitwa nani, mkazi wa wapi?
Mimi naitwa Kamposo naye Nyamiela, naishi Ilala, Ilala Mtalindi na Dodoma. Ilala lakini.
Wewe pendeza sana. Au miwani kidogo kina nini hivi?
Kwa hiyo nitoe miwani? Miwani ndio nitapendeza zaidi eh? Haya basi ngoja nitoe miwani.
Sema unaitwa?
Naitwa Kamposo naye Nyamiela. Naishi Ilala, Mtalindi na Dodoma.
Sawa, tunataka tufahamu Kamposo, vitu vingi sana ambavyo umeniambia kabla hatujaanza interview. Sasa tunataka tufahamu kabisa ilikuwaje, ilitokeaje kwenye maisha yako mpaka leo hii umeamua kuweka wazi na kuwa na wasiwasi kwenye maisha yako na familia yako.
Mimi nimeweka wazi kwa sababu kipindi cha umri wangu mimi kijana nilikuwa napenda sana tena sana kupiga masturbation. Nilikuwa napenda sana kutumia kwa sababu nilikuwa siwezi kutongoza. Yaani wanawake nikiwafuata kuwatongoza asilimia 90 wakiniambia niwape hela, mimi hela sina. Nikaona bora mwenyewe nijiongeze, yani kwa kifupi nimejiongeza. Sasa hivi napendelea sana, nilikuwa napenda sana kupiga masturbation. Nachukua sabuni yangu mwenyewe sometime. Kwa siku nilikuwa napiga mara tatu. Kwa sababu kama asubuhi, mchana na jioni. Lakini sasa mchana nilikuwa napenda kwanza naenda na maji naifanya naoga. Kwenye kuoga pale napiga puchu mwenyewe au punyeto. Mwenyewe nilikuwa napenda jina la punyeto. Nilikuwa napenda sana kupiga punyeto. Nilikuwa napiga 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 napiga. Sasa vile kipindi fulani sana kwa ule mchezo nikawa nishauzoea, kwa sababu ulikuwa ushaniingia kwenye damu. Yaani kwenye damu kabisa umeingia. Yaani kila siku lazima nipige puchu. Yaani punyeto.
Kapiga sana masturbation.
Haya, sasa tunachotaka tufahamu, una miaka mingapi, una familia, yani vitu vingi baada ya hapo, kabla ya hayo matatizo, sawa, na baada ya hayo matatizo, tupe historia yani full.
Kwa sababu kipindi nafikisha miaka 16 mchezo niliupenda, nikaa naenda nao mpaka nafika miaka 32, ndio sasa hivi 32. Sasa kumbe ule muda nilikuwa nautumia kwa mara kwa mara. Kwa hiyo mimi mpaka sasa hivi yani nimeenda kupima, yani dokta kabisa kanithibitishia kwamba sina nguvu za kiume. Yani nguvu za kiume sina, rafiki yangu. Sina. Mchezo naupenda ule, nafanya kwa mke wangu yule, nafanya. Sasa isitoshe kicho nigundua sasa. Nikwambie sasa kicho nigundua. Yule mwanamke alisema ana mimba. Aliponiambia ana mimba, kwanza mimi nilishangaa. Mimi mwenyewe dokta kanithibitishia. Kwanza alipopata mimba nikafurahi. Nikaenda kwa dokta nikamwambia, bwana dokta unaniongopea wewe, una lolote? Dokta akaniambia hakuna, ngoja nikuonyeshe kipimo. Akaonyesha mrija, akaonyesha bomba sindano mbele na sindano. Akapima, akaniambia nguvu za kiume zako ni ndogo, hazina nguvu za kumrushia yule mwenzio apate ujauzito. Na kwa mwanamke wangu ananiambia ana mimba. Akazaa ule mtoto wa kwanza. Kwa sababu mimi siwezi kumwambia mke wangu swala hilo. Mimi mwenyewe nilikuwa nakula, mwenyewe nakausha mwenyewe, najikaushia. Mwanamke nilikuwa natembea naye, nimetembea naye. Yule mtoto sasa, bahati nzuri yule mtoto. Kila mtoto nikimwangalia yani pua yake na hii mijicho kama ya kwangu. Mtoto hajafanana. Mtoto ana macho ya kufinya, macho yake yamekaa hivi. Unaweza kusema Mchina. Mara kapata ya pili. Sasa kwa sababu nilikuwa sitaki kujionesha kwamba yule mimi sina nguvu za kiume, nilikuwa naendelea vile vile kwa sababu ule mchezo nilikuwa naupenda.
Yaani ngoja kwanza, Kapozo. Punguza morali kidogo. Tunachokitaka tukifahamu vizuri kabisa, utueleze kiuzuri zaidi, ili kama hilo tatizo ni hauna tatizo, labda tu wewe mwenyewe jinsi unavyoona. Tunachotaka tufahamu, baada ya kugundua kwamba mke wako ana ujauzito, sawa, ukaenda kupima tena ukaambiwa hauna uwezo, na baada ya kujifungua mtoto
Na yule aliniambiaje dokta? Dokta amesema we nguvu unazo lakini ndogo, hazina uwezo za kuruka. Nikasema kuruka tena? Hapo ndio kinishangaza, nikaanza kujiuliza. Ndio hivyo mpaka sasa hivi, yani na kwa kifupi mpaka sasa hivi mimi nguvu za kiume sina. Mpaka sasa hivi unavyoniona hapa nilipo. Na sasa hivi na miaka 32 na nguvu za kiume sina. Lakini ule mchezo unaopenda, mwanamke ana watoto watatu na yule mke wangu. Na mimi kweli nilipiga goti, nimeoa. Lakini kwenye kuoa wale watoto naona sio wangu, lakini wale watoto sio wangu, najua kama sio wangu. Lakini nahudumia kama wa kwangu. Juzi tu yule mmoja kalilia samaki wa kukaanga, nimeenda kumnunulia fungu, yule mdogo kabisa. Kalilia samaki, nimeenda kumnunulia fungu nikamgea, kawala paka asubuhi. Sababu nampenda. Yule mwingine ndo anapenda sui nini inaitwa mipipipi yenye vijiti nyinyi inaitwa big bomb, big bomb si nini mipipi yao ile vidogo. Yule wa pili. Yule watatu analilia nguo za shule daily, wote na wajali hata kama wa kwangu, lakini itabidi kwa sababu mama yao ndio nipo naye na mimi sitaki kumwambia kama mimi sina nguvu za kiume. Wewe mwacha akipata watano hapo sasa ndo nitajua moja, nitaona sasa hapa sipo. Sasa huyu kaja kuzaa, kumbe wao watoto sio wangu. Hapo ndo nitagundua rafiki yangu.
Haya, yaani tunachotaka tufahamu Kapozo, mtoto wa kwanza ukasita kumwambia mke wako. Baada ya kuona mimba ya pili imeingia, ukachukua jukumu gani tena?
Yaani ile mimba ya pili nilivyochukua jukumu, kwa sababu nikasema nikimwambia huyu atagafilika na yeye yupo kwenye moyo akunipenda mimi, nikaa naendelea, sikumwambia kama mimi sina nguvu za kiume. Nikaa naendelea naye hivyo hivyo. Lakini yule mtoto wa pili kwa sababu nilivyomwangalia tu tofauti, ukimcheketa vidole vya miguu, huku vidole vya miguu vinakuwa vitano, mtoto ana vidole 8 vya miguu. Nikaona uso wangu. Mpaka sasa hivi unavyoniona nguvu za kiume sina rafiki.
Au kwenda kwa dokta tofauti tofauti, wewe ulienda ni dokta mmoja au hospitali moja?
Madokta 90% nilikuwa najitahidi sana yani kutembea na watu wananipa ushauri. Yani kuna wengi sana wananipa ushauri. Ili bwana nenda kwa dokta fulani. Nilisikia kuna dokta mmoja aitwa Selemuje. Anaishi kule kule sio Mtakilwa sui. Mwingine nimesikia anaitwa Kiguzo. Nikaona hawa madokta uchwala hawawezi kunitibia mimi ugonjwa wangu. Sasa kuna mmoja nilimpata anaitwa Shaisufu wa kike, nesi. Akanambia kwamba wewe nguvu zako hizi zinatakiwa wewe sasa hivi una nguvu za kiume. Niti nimuite mke wangu, nikasema swala la kumleta mke wangu tena, mke wangu si nitajua mimi sina nguvu za kiume. Sasa mimi hospitali nilikuwa naenda peke yangu, sababu nilikuwa sitaki nienda na mke wangu hospitali.
Hata wewe kama unapata wataalamu kama nyinyi mnawajua wa kunisaidia mimi, mimi nipo tayari. Yaani nipo tayari hata kama nyinyi kampuni, yani nyinyi ndugu zangu mlikuja kunioji leo, kama mpo tayari kunisaidia mimi mwenzenu, kijana mwenzenu nirudi kwenye hali ambayo nirudi na nguvu zangu za kiume, mimi nipo tayari. Naombeni sana mnisaidie ndugu zangu.
Kapozo, tunachotaka tufahamu, baada ya kupata huyo mtoto wa pili, sawa, hujawahi kumchunguza mke wako kama anachepuka, labda anakusaliti, labda haukuwahi kuona hivyo ashiria vyovyote, au ulishawahi kumpa ruksa kwamba atoke nje?
Kwa sababu mimi ni mke wangu, mimi nilikuwa naacha tu yeye apate marafiki. Alikuwa na marafiki wa kiume wengi tu, alikuwa ndo marafiki zake. Sababu hata yule mtoto wa pili, sababu mimi na yule mwanamke wangu toka nilivyokuwa na mtoto wa kwanza, wa pili, umeona, hakuwahi kuniambia mimi nimemfikisha kileleni hata siku moja, hajawahi kuniambia wewe mume wangu nimefurahi leo ili tendo umenifurahisha, hamna. Mimi nilikuwa nikifanya naye mwenyewe tu mwanangu na pufu pufu pufu, kwa sababu kipindi cha nyuma cha utotoni miaka 16 17 nilikuwa napiga sana masturbation au punyeto. Ndio kicho nisababisha mimi sasa hivi huku ukubwani nguvu za kiume kuisha. Yaani nguvu za kiume zimeisha zote, hakuna. Kwa hiyo sasa hivi zipo ndogo ambazo haziwezi kurusha, yani yule kupata ujauzito. Yaani napata tabu, naombea nipate tena mtoto wangu mwenyewe, lakini nashindwa. La yeye sasa hivi nalea mtoto wa mwanamke. Yaani mke wangu mimi watoto wake inabidi niwalee mimi. Baba wao sio mjui. Lakini mke wangu nahisi kabisa, nahisi huyu mwanamke wangu kuchapuka, sijawahi kusikia. Sababu ningeona wanaume wangegombana hapa, ningeona wanaume wamekuja hapa na hey, mke wangu, mke wangu, sijawahi kumsikia. Lakini kwa kifupi sasa hivi bwana, mimi kama naomba mnisaidie, hata kama mnapata nini mnisaidie bwana wataalamu, mnipende hata kwa wataalamu. Nguvu za kiume mimi sina, nashindwa hiki kitendo, nakipenda sana tena sana. Na utotoni nilikuwa nakipenda, nafanya kutwa mara tatu, asubuhi, mchana.
Mbona umekazania sana hapo kwenye kufanya kukupenda hicho kitendo? Ina maana mpaka sasa hivi unaendelea na hicho kitendo cha kufanya hiyo masturbation?
Masturbation sasa hivi hata huyo mke wangu mwenyewe sometimes naona kama sometimes akinichelewesha chakula nawahi kupiga. Napiga masturbation moja, nikaenda kule nazuga, nipate la pili nimwangalie. Lakini hamna hata siku moja mwanamke wangu akasema, "Oh, leo umenifikisha kileleni, si una nini mume wangu akanifurahia, akanichumu." Kwa sababu toka nimuoe yule mke wangu hajawahi kunibusu. Toka nimuoe hajawahi kuniletea zawadi. Si mume wangu leo nimefurahi nimekuletea hata socks mguu mmoja hajawahi wala nini. Hakuna zawadi yoyote. Anasema mimi sijawahi kumfikisha kileleni. Na mimi najitahidi natumia nguvu kwa nguvu. Lakini da, nisaidieni jamani mnaoniona. Naombeni mnisaidie, mnipeleke hata kwa mtaalamu yoyote. Mimi nipo tayari. Hata nyinyi ndugu zangu mliokuta leo mnanioji, na waombeni mnipeleke ili swala na mimi niwe na mtoto. Mtoto wangu mimi anaweza akawa mbunge, mtoto wangu mimi anaweza akawa rais naye baadaye miaka huko, miaka mbele huko huwezi jua. Sababu naombeni sana mnisaidie ndugu zangu mnaoniona.
Kwani hawa watoto sana wanafahamu kwamba wewe ndo baba yao? Na wanajivunia kuwa na baba kama wewe.
Watoto kwa sababu watoto mimi nahisi, kwa sababu watoto nikimuita, kama nikimuita wewe Asha Yusufu, mtoto anashangaa, hajui kama mimi babake. Yaani pa mamake anambia wewe baba yako huyo. Lakini mtoto mimi nahisi baba huyu, huyu mke wangu mimi hakuwaonesha kama mimi ni baba yao. Lakini mtoto wangu, watoto naishi nao nyumbani, lakini watoto wanajua mimi najua sio watoto wangu, kwa sababu mimi sina nguvu za kiume. Haya, kama mimi ningekuwa na nguvu za kiume watoto singewajua wangu. Sasa haya, sina nguvu za kiume. Haya, watoto mimi najua sio wangu, lakini watoto mimi naishi nao kama wa kwangu, kwa sababu mama yao naye naishi naye mpaka leo hivyo ninavyoniambia. Na hamna hata siku moja kunisifia kama mimi, oh sijui kileleni, si umenifikisha kileleni juzi, mapenzi ya jana, mapenzi ya juzi. Yaani mapenzi kwangu mimi inakuwa kama kala. Yeye akitaka tu akiniwekea mtego tu pale mimi napanda ti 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 ti, nimemaliza. Nimeshuka. Yaani nakuwa kama jogoo. Ti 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 kidogo tu nimeshuka. Mwanamke anasema mimi bado hujanifikisha. Sasa naambia nikufikishaje mke wangu? Namuongopea atafanya baadaye. Kumbe baadaye namuongopea nalala usingizi. Ila asubuhi ndo nataka tena. Sababu asubuhi unasimama. Lakini ukisimama nguvu hauna. Lakini ukisimama unasimama, lakini nguvu hauna. Naombeni tu kama mnapata mtaalamu kunipeleka, nipelekeni hata leo. Hata sasa hivi mkiamua twendeni, mguu wangu mguu wenu.
Wataalamu gani? Wakati kama dokta alikuwa ashakwambia hakukupa prosesi zozote za kufanya labda kujitibu miaka yote hiyo, unapata mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu. Na mtoto wa tatu ulikuwaje?
Yaani huyu mtoto wa tatu maana nilikuja kugafilika anavyoniambia kwanza ule ujauzito. Mara hii ana watatu, anatoa mtoto wa tatu humu humu ndani ninaye mimi. Akazaa yule mtoto maskini na Mungu, kwa sababu mimi kwa kusudio langu mimi najua yule angekuwa kiume ningejua kwangu kamtoa mtoto wa kike. Kwa hiyo mimi hapa najua kabisa naye huyu sio mtoto wangu, lakini mimi nitaishi nao kama watoto wangu kwa sababu mama yao Ndio naishi naye na ndio niliomuoa, na hivi sasa hivi mama yao yupo na hapa ndo ana nishushe.
Ishushe tu, ishushe.
Na mama yao yupo.
Ishushe tu, iweke chini.
Ngoja.
Inashuka shuka.
Unajua hii nayo haina mkanda, ingepona mkanda ingekaa hapa. Ndio hivyo. Sababu mama yao naye sasa hivi ndo yupo. Na hivi ninavyokuambia, anavyosema, oh, si huyu mume wangu, tufanye mpango, tufanye mzazi wa mpango. Mimi na mzazi wa mpango tena? Mimi mwenyewe najijua, kujua ukiwa mtu mwanaume unajua unajijua kama una nguvu za kiume. Hata kama unaweza kawa na una nani mdehede mkubwa, lakini hautumii, haufanyi kazi. Unajua mimi nakuwa na mdehede mkubwa huo, lakini haufanyi kazi.
Mdehede.
Mdehede. Mdehede. Usicheke, usiombee. Na anataka kukuta. Kwa sababu mimi si mwanaume. Usicheke, wewe nionee tu huruma, kama kunisaidia kwa mtaalamu nipelekeni. Lakini usinicheke kwa sababu mimi ni mwanaume na wewe ni mwanaume ujue. Inaweza likakukuta. Haiwezi kumkuta mtoto wa kike. Ndio mtoto wa kike nakuja mgumba. Na mimi sasa mimi kuitwa mgumba ndio silitaki. Na mimi niendelee hivi hivi, nitaishi naye hivi hivi. Yaani nakula nani najikaza kisabuni ili watu wasijue. Najikaza hivi kisabuni watu wasijue. Nitaishi naye hivi hivi tu. Lakini najua watoto watatu huyu sio wangu kwa sababu sio kweli. Na wataalamu kabisa, bora sasa hivi nitafute watu wataalamu hawa wa mitishamba, vichungulu tungulu, sio nini, mtu anaweza kwambia hata kitunguu saumu umeze ule na sio na bigiji upulize puto, unaweza kupona.
Yaani ule bigiji ukapuliza na puto ndo unapona.
Saumu unaweza kupona. Kwa sababu mganga akikwambia amekwambia. Unaweza kitunguu saumu tu ukakitafuna, afu ukakitafuna na bigiji, afu ukapuliza puto, ukaambia umepona. Ikawa kweli. Naomba nimsaidie tu ndugu zangu. Ndio kama hivyo mnavyoniona.
Haya, baada ya kukwambia mke wako kukwambia bwana sasa hivi tunataka mtoto wa tatu tumepata. Natakiwa labda tufanye uzazi wa mpango. Ulifikiriaje na ulichukua jukumu gani?
Kwa sababu mimi kale kamchezo nakapenda, nikaona kwa sababu uzazi wa mpango utanisaidia mimi, utanisubirisha sana. Yeye atakuwa elewi kama je, nitamtia mimba muda gani. Lakini mimi mchezo daily sijai kumwacha hata siku moja. Hata siku moja sijai kumwacha. Yaani moja sishindwi. Moja lakini ndio hivyo, sichelewi. Kama jogoo pale pale nikidanda nimeshuka. Yeye ananuza tayari. Mimi naambia nimemaliza. Ananiangalia, naona ule mdehede umelala. Ai jamani. Tabu nayopata jamani wanaume wenzangu. Napata tana sababu wanangu. So serious.
Kwa hiyo yeye mke wako anachojua kwamba zile mimba ni ya kwako au yeye ndo ana asili yake kwamba huko anakoenda labda hao unafanya, kwa sababu wewe umesema achepuki na huna uhakika kabisa na hujapata tetesi yoyote kwamba mke wako kuchepuka. Sasa tunachotaka tufahamu kwamba mpaka anakuambia bwana utufanye uzazi wa mpango, ina maana anakushirikisha kwa kila kitu kuhusiana na ujauzito wake.
Ni kweli ananishirikisha kwa kila kitu. Yaani naishi naye ananishirikisha kwa kila kitu, lakini yani najua kabisa kwamba huyu mwanamke wa kwangu, lakini mimi nguvu za kiume sina. Yaani najua kabisa huyu wao watoto, huyu anacheza nje, lakini siwezi kumwambia. Sababu nikimwambia huyu atagafilika, ataenda kwa huyo mtu ambaye anampa hao watoto. Sasa mimi ndo maana sitaki kumruhusu, ndo maana naishi naye mpaka leo hivi unavyoniona naye hapa.
Haya, sasa watu wanaweza kusema bwana, huenda labda kwa nini unatoa siri za ndani? Unatoa siri za ndani unaziweka public, mke wako akisikia au familia ikisikia. Familia hujawahi kuambia kuhusiana na hiyo tatizo au mtu wako wa karibu akakusaidia kwenye changamoto kama hiyo?
Hamna, kwa sababu kitu kikikukuta, kikikukumba, alafu wewe roho inakuuma, huwezi kuogopa kumwambia mtu ili akusaidie. Mimi nawaambia watu, yani siogopi hata familia kama wananiona. Mimi siwezi kuogopa. Kwa sababu mimi ndio napata mimi matatizo, mimi ndio roho inaniuma, napata mimi matatizo. Haya, nimeenda kwa dokta, utamuongopea nini? Hata kama kweli nguvu za kiume au utamwambia dokta nipime nini? Si unamwambia tu kweli, anakucheki, anakupima vipimo vyake, anakutest kila kitu, afa anakuangalia mdehede umesimama kwa muda lisali ngapi, una nguvu lisali ngapi? Ndio hivyo. Ndio hivyo ndugu zangu yani.
Mke wako akisikia hizi taarifa?
Mke wangu kwa sababu wale watoto sio wa kwangu, ni wa kwake yeye. Mimi nabidi niwalee. Yani wa kwake yeye, sio wa kwangu mimi. Lakini mimi naishi naye humu muda. Inabidi niwalee. Hawezi kulisikia hili swala, yeye atachukulia baba watoto wangu. Ndio yeye, watoto wake ndio atachukulia hivyo.
Uogopi hata fedhea labda kwa majirani?
Sasa matatizo amenikuta sasa ni umfizia nini jamani? Sasa unaambia mficha, wanasema misali za wazalamu sio nini wadi umficha sio nini azai. Sasa mimi niogope jamani, na kati nasema ukweli wangu jamani.
Wanasema mficha nini sio azai. Hapo tena mimi niogope jamani? Ah, sio kweli. Mimi nasema tu ukweli. Hata asubuhi nikiamka nakuta mdehede au simami. Ila asubuhi kisu saa 11 nikiamka au simami, yeye paka aupige eti aupige kikofi anafanya. Yaani mpaka sasa hivi paka yani kwenye mdehede una alama makofi.
Mdehede ni Kiswahili cha wapi hicho?
Mdehede yani unatumika sana mdehede kwa sababu hiki Kiswahili si cha Filipino, si watu wa wapi, sidhani, lakini na jina hili nalisikia tu mdehede.
Mashine.
Mashine mdehede.
Mdehede. Kapozo, wewe ni mtu wapi?
Mimi ni mtu Mngoni. Mngoni. Songea Mngoni. Baba Muyao.
Haya. Sawa, Wangoni wenzako wamekusikia, Wayao pia wamekusikia hapa, Waafrika kiujumla wamekusikia. Kama kuna wataalamu haswa wa hili tatizo, huenda labda hauna tatizo, labda tu inaonekana tu uko kwenye vipimo hauko sawa, lakini kumbe kuna chembe chembe inamwingia mke wako na anapata ujauzito.
Kwa hilo unalosema naweza nikaweka sio asilimia, sio 100, 3% au sio 100, 3%. Sababu mimi mwenyewe ndiyo najijua, najielewa nguvu za kiume. Nilikuwa yani ule ujinga niliofanya wa zamani, nilingejua huku mbele nisingefanya tena ule ujinga, au ningestopisha kipindi cha kwanza tu nilivyoanza ningeacha. Lakini sasa nikachukulia utamu, kumbe ule utamu ndio umekuja umeniumiza kuniathiri huku mbele. Sasa hivi na miaka 34. Haya, mtoto sina. Watoto wenzangu wana watoto wadogo nao wanapata watoto. Yaani utakuta mdogo naye anapata mtoto. Naombeni tu mnisaidie jamani.
Haya bwana, umesema ulianza kutokea miaka hiyo ya nyuma unafanya huo mchezo wa kujichua na ndo sababu ya wewe kutokuwa na nguvu. Aha. Ulikuwa unatumia vitu gani? Tunaona mitandaoni watu wanaposti sana haya mambo kwamba mimi nilikuwa natumia kitu fulani, wengine tokea shule wanaanza huko. Sasa wewe ulikuwa unatumia vitu gani ambavyo unatumia kufanya hivyo?
Mara nyingi sana nilikuwa najiandaa, kwa sababu kwenye kujiandaa kwanza natumia sabuni. Kuna sabuni moja ile lipo kama mbao Mshindi, nilishai kutoboa kati kati pale kwenye sabuni, sipo mbao kama hivi mbao, nimetoboa kati kati. Kwa hiyo nikaupima na ule ume wangu, nikawa naufanyisha hivi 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 hivi, nikawa natumia hadi sabuni za unga Foma. Foma nimetumia na ile sabuni ya unga ile. Ingawa ilikuwa inaniunguza. Sababu ukiweka hapa inakuwa ya moto. Sasa ule moto wake ule ulikuwa uunguzi kiganja, ukawa waki moto. Nilikuwa natumia sabuni ya unga, utakuta mkono wa moto. Alafu sasa mkono wa moto nikipeleka kule kwenye ile ngozi ya kule, ilikuwa kidogo inahimili joto la kule. Nilikuwa sipati moto sana. Lakini nilikuwa naupenda sana. Sometimes nachukua di lotion, napaka lotion kwenye mapaja natumia, kwa sababu nilikuwa nafanya kidigitali sasa. Na uchomeka kwenye mapaja yangu, na uweka katikati, alafu nanyanyukia hivi basi nafanya hivi, nafanya hivi, nafanya hivi. Yaani paka na naona la hata mwanamke nilishindwa kabisa kutongoza. Kwani mwanamke nilikuwa sitaki kutongoza. Hii baadaye kusema sasa hivi nijifichie aibu ndo nikana mwanamke hapa ndo watoto katoa watoto watatu huyo. Lakini watoto wote sio wangu, lakini mamake ndo huyo huyo. Ipo ndani na mimi ule mchezo naupenda. Na mimi sijai kumwacha hata siku moja. Kila siku napanda daily kama jogoo. Taja muda situmii mrefu. Yaani kipanda ti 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 nimeshuka. Yaani kama saa sekunde ilikuwa kama inaenda 5, inaenda 6, 7 nishashuka. Nilikuwa sitaki kujichosha. Kwanza nilikuwa sipendi kwanza kujichubuana. Mchubuo nao kuambukizana maradhi yale ndio kwa sitaki, ndio maana kilisababisha kufanya haraka haraka. Kwa sababu kuna mchubuo ukifanya sana unapata mchubuo. Unaweza kupata mchubuo uume ukachubuka, ukawa na maradhi ya pili. Na maradhi ya kuchubuka, afu na maradhi ya nguvu za kiume. Ndio.
Haya bwana. Swali lingine kabla ya watu kutazama interview na kutoa maoni yao, watu huenda wakasema bwana, kidogo kama akili labda itakuwa haziko sawa, huyu mbaba, huyu mwanaume akili zake kweli ziko sawa?
Hao watasema akili haziko sawa, basi tutakuwa wote pamoja. Naye atakuwa nao ana maradhi kama ninayokuwa nao mimi hayo. Sababu mwenye akili timamu atasema huyu kweli kijana ameongea tu ukweli. Sababu mimi ni mwanaume na mimi naongea tu ukweli kwa sababu mimi ni mwanaume kama nyinyi.
Na mimi kweli mwanzoni ulikuwa una this unasimama fresh, yani mdehede unaenda vizuri. Yani mpaka niko naona raha. Sometimes asubuhi na uimbia dede kasimama peke yake, unasimama wenyewe hii. Yani mpaka naona raha na uimbia kasimama peke yake anangoja. Sasa ule mchumba anamngojea. Amtekelezei. Yani napata sana masimango na huyu mwanamke wangu, lakini navumilia, naingilia huku natokea huku kwa sababu ule mchezo mimi naupenda tu.
Na mke wako alishai kukuona labda ukiwa unafanya huo mchezo kwa sababu unaishi naye?
Kuna kipindi sometimes nakienda bafuni namwambiaga kwenye kuoga wawili, naambia anaenda ndani. Kwa hiyo mimi namwagia yeye maji, hawai kuenda ndani, mimi ndo naufanya ule mchezo. Hakuwa hajawahi kuniona. Sababu siwezi kumfanyia mbele yake. Kwa sababu nikimfanyia mbele yake atashangaa, "He, unafanya hivyo? He, huyu ndo mke mwenzangu. Huyu ndo mke mwenzangu ndo unafanya hivyo." Lakini hajawahi kuniona kwa sababu niko nahofia tu asije akajua ni mke mwenzie.
Uko serious sana ndugu yangu.
Kwa sababu hadi vichelema sometimes nakuta sabuni zimekwisha, hadi sabuni chelema vya kuoshea vyombo nikivivizia vizia pale kaloni, nikiona mke wangu yule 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 yule, mimi nakinyatia taka kichelema, visabuni vingine vimeisha kichelema, naenda napigia punyeto, napigia vizuri na inanitoka, yani inanitoka nini manii, manii waga inanitoka, nikipiga masturbation manii yanatoka. Sasa jamani yenyewe inatoka kama udenda, hautoki ile kwa kuruka fiu. Usicheke na unaweza kaugua. Mimi mwanaume wewe niombee tu dua, nipe kama una mtaalamu unamjua unipeleke.
Unatoka kama udenda.
Unatoka kama udenda. Yaani sio kama ile kuruka pu kama unatoka kama udenda. Ndio hivyo nitafanyaje?
Haya bwana, sasa ulichokuwa unakihitaji ni nini mpaka unataka kufanya mahojiano na kuongea ukweli ambao unakutesa moyoni? Watoto watatu sio haba. Ni kazi kubwa kuwahudumia na kuwakuza mpaka wanakuwa kwenye ukubwa huo ambao mpaka unapata watoto watatu.
Yaani wewe acha. Sababu hadi mpaka sasa hivi na hakika wale watoto wenyewe sasa hivi wananipa changamoto. Lakini nawalea kwa sababu kama wao nawalea watoto wangu kwa sababu ni ili nijifiche na msema ukweli. Ni kweli ndio nasema msema ukweli mauti sio umuumbua. Mimi ndio maana nasema ukweli hata kama nyinyi kuna watu wananijua mimi na nyinyi mnawajua, wataalamu mnawajua. Naomba mnipeleke. Mimi nipo tayari, mnipeleke nikashughulikie hili tatizo. Hata nikiwa na miaka 35 nina mtoto, 38 nipate mtoto mwingine, 40 nipate mwingine. Hata nikifika miaka 110, 120 nina watoto hata 7. Sababu naweza nikaa na miaka 120 huko nikapata na watoto 7.
Haya bwana, nadhani kafunguka vitu vingi hapa kidogo tumepata. Kuna tatizo lolote au kuna kitu chochote kile ambacho unaweza ukatuambia kwa mara ya mwisho?
Yaani kwa mara ya mwisho mimi nakwambieni ndugu zangu, yani kwa mfano mimi ninavyoongea tu ule ukweli, siongopi. Yaani msione kama mimi naongea labda wamenitengeneza, hakuna. Hajanitengeneza mtu yoyote. Na akili timamu. Nimesoma shule ya msingi, nimeanza darasa 7. Hapo nimemaliza hapo nikaenda sekondari. Hapo nikaenda sekondari nikaenda chuo hadi madrasa. Alif B nimeenda. Sasa ndio sina akili, mimi sinaongea tu kweli jamani. Mimi naongea tu ukweli. Yaani chuo nimekwenda nimesoma alif B T. Sasa tena mimi siongee uongo, mimi naongea tu ukweli. Naongea yani wazungu sio wanasema very serious. Yaani naongea tu ule ukweli. Naomba mnisaidie tu kama wataalamu wapo mnipeleke, nipo tayari. Sababu maumivu ninayopata mimi sio makali ya kusema naumia, mkovu, yani ndani kwa ndani.
Kwani kwenye maisha yako wewe hujawahi kwenda kwa mganga, kwa mtaalamu? Kwa sababu unachotaka kupelekwa huko wakati kwa madokta ndo kama hivyo. Unajua mtu mwenye tatizo anahangaika. Anahangaika kupata tatizo, suluhisho la tatizo lipone. Wewe hujawahi kupitia huko?
Na mimi ninachoogopa kwenda kwa mganga, mganga atakwambia uje na mkeo. Alafu utaenda na mkeo, mganga anaweza akakutibia wewe, akakwambia anaenda nyumbani. Mkeo muache nyumba, muache humo. Hicho ndio kinachosababisha mimi naogopa kumpeleka mke wangu kwa mganga. Kwenda kupima hii mayo na nini. Sababu nikienda na mke wangu, mganga lazima ataniambia wewe tayari mwanaume nenda, mwache mkeo. Kesho tumtibia lale hapa hapa. Iko kitu ndio nachokiogopa. Ndio maana sitaki kwenda kwa mganga.
Mke wako abaki, unaogopa kwa nini akibaki mke wako kuna tatizo lolote?
Sababu mzuri, shepu anayo, hana ubaya. Akilia basi kama anacheka, ninavyompenda, tabasamu lake kama anapanda ndege. Ninavyompenda huyo mke wangu. Sasa niende kwa mganga tena aniambie wewe nenda nyumbani, mwache huyu, afu tena haya akimdanda yule asubuhi akimpa mimba nyingine, mimi nitakuwa najua nini? Ndio hicho kinasababisha sitaki kumpeleka mke wangu kwa mganga, na mimi sitaki kwenda kwa mtaalamu hao. Nataka mtu anithibitishie huyu mtaalamu kweli.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli. Nitakwenda nikatibiwe ili tatizo. Najua linatibika, ila tu naombeni msaada wa kunisaidia tatizo litibike. Na najua linatibika. Naombeni tu pego, na sitopiga tena masturbation. Sitopiga tena huko ukubwani. Hata kama nina hamu na kaamuamu cha kupiga sipigi, nitajikaza kisuli, kisuli suli. Itapita siku sipigi. Hivyo hivyo nitafanya.
Ishatokea siku umesema mimi sipigi sipigi na ukapiga?
Hey, sometimes unakuwa ladha, ushaizoea ila za kiganja. Yaani ila za mkono ule pale. Yaani unakuwa ushazoea, kuna ladha hii inakuwa, yani ukishaizoea kama kitu kikipenda kina ladha yake. Kwa hiyo ile ladha nilitokea kuipenda. Mwenyewe sometimes najibebisha mwenyewe na unalaa kuhangaika hangaika nacho na kimkono kangu kale na punyeto yangu. Natoa kama udenda tu. Piu, piu. Hairuki. Naombeni tu wataalamu mnisaidie.
Haya. Basi ndugu yetu Kapozo hapo kaongea vitu vingi. Kama kuna vitu vingine ambavyo baadaye tutajua, tutaangalia hapa comment zinasemaje, watu watamshauri vipi, tutajua na tutampataje tena ili tuongee naye kama kuna suluhisho lolote limefanyika. Hii ni Foxe TV na hii ni Hard Movement. Unajua kila mmoja anapitia katika movement ngumu sana za kimaisha. Asante kwa kuwa nasi mwanzo hadi mwisho.